Naam, habari za leo ndugu mtazamaji na msikilizaji wote mnaonifuatilia katika kurasa wangu wa YouTube. Basi kama ndio mara yako ya kwanza, naomba uweze kulike na naomba uweze kusubscribe channel hii na kulike. Basi moja kwa moja tuna ofisi maeneo ya Kenya, maeneo ya Nairobi pale. Kama utakuwa unahitaji dawa, utahitaji kitu chochote, dawa za mvuto, dawa za biashara, dawa za kazi, dawa za kupendwa na dawa za kauli na mambo mbalimbali, au kwenye biashara, basi unaweza ukapata mawasiliano moja kwa moja na ukafika ofisini kwetu huko Nairobi na ukapata msaada zaidi. Na pia kwa wale ambao ni Watanzania pia mnaweza mkapata ofisini kwetu jijini Mwanza, maeneo ya National, pia ukapata msaada zaidi, au maeneo ya Dar es Salaam pale, na pia ukaweza kupata msaada zaidi, au pia maeneo ya Nakuru Kenya unaweza pia ukapata msaada zaidi. Tuna ofisi kama nne hivi, na pia mimi unaweza ukanipata Mwanza moja kwa moja. Na leo hii ninapenda niweze kuwafundisha baadhi ya mambo mazuri. Dawa nilizonazo ni nyingi sana, na dawa ninazo dawa za ukweli, dawa za asili zilizoridhishwa na mzazi wangu ambazo zimetumika kutibu watu matatizo mbalimbali. Lakini unaweza ukawa unahangaika, unatapeliwa, unaliwa hela. Kitu nataka niwafundishe ni kwamba waganga wengi baadhi ya dawa zingine hawazifahamu. Kila mganga ana uwezo wa kufanya jambo fulani. Ndio maana hata hospitalini kuna daktari wa meno, kuna daktari ambaye anatibu kazi yake ni meno tu anadili nayo, kuna daktari wa tumbo, kuna daktari wa moyo, kuna daktari wa kifua, kuna daktari wa vichwa, kuna daktari wa kila aina. Sasa tatizo kwa waganga, ukienda yeye kila kitu anakuambia mimi naweza, unaweza kutoa utajiri, anakuambia ndagu naweza, majini naweza, mvuto anaweza, biashara naweza, uchawi anaweza, yani hata uongo anaweza yeye, yani kila kitu atakwambia anaweza, anaweza, anaweza. Lakini kuna ambao ukweli wamejaliwa elimu hii, kila jambo anaweza, lakini kuna ambao hawana uwezo wa kila kitu kujua, tatizo hawataki kuwa wa kweli. Ndio inafika wakati mwingine mtu anaweza kuona watu ni waongo, lakini si hivyo. Wengine wapo wachache wa kweli na wapo wengine ni waongo kweli kweli. Sasa leo ninakupa hizo ndulele ambazo ziko katika pesa. Ndio maana ujue ndulele, ukiweka ndulele katika pesa zako ni kinga tosha umeweka. Yaani unachukua ndulele hii, unaichoma vizuri, ukishaichoma vizuri, unachukua yale matawi ya ndulele, yale ambayo hajaiva iva, yani vile vibichi vibichi. Unachanganya pamoja vizuri. Ukishachanganya pamoja vizuri, tayari umetengeneza kitu imara katika dawa zako au kinga nzuri ukichanganya na mkaa. Dawa hiyo ukishatengeneza namna hiyo, basi unachotakiwa kufanya unaweka katika kitambaa cheusi na ganda la mua, unafunga kwenye pesa zako, huwezi ukaibiwa pesa hata siku moja. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, ndulele hizi ni kinga za kuzuia wezi usije kuiba. Tunda zake ukichukua ukachukua tunda za ndulele na nungunungu ya kale kasindano ukachomeka vizuri katikati, ukachomeka upande huu na upande huu, ukanuia, ukaweka kwenye nyumba yako, mwizi haji kuiba hata siku moja. Yaani akiingia huko anaona kama ni ameona moto huko sehemu, ameona kama ni giza, yani hajielewi kufika katika eneo lako. Haoni maajabu ya vitu kama hivyo. Sasa ninawafundisha vitu vizuri. Pia unaweza ukatumia dawa zingine kuita labda mtu yuko mbali, ukachanganya na pesa yako ya Kenya, Tanzania, alafu na dola na Kenya. Maana mimi kila design huwa ninazo, unachanganya hizo na hizo, alafu unatumia dawa kumuita mtu. Unachukua mlipu, unachukua yahula, unachukua lunduta, alafu unachukua na vizimba vyake ambao ni ngweshi, hona, umbula, ndirira, inzunya. Unasaga pamoja ila visiguswe na inzi. Ukishachanganya vitu hivi unatumia kwa ajili ya kuita mtu. Na pia unaweza ukasafisha mji wako au dukani kwako, ukachukua nkanya, ukachukua msulula, ukachukua intaligola, ukachukua male, ukachukua itamilo, ukachanganya na vizimba vyake ambao ni nzera, maji ya bahari, mgagara. Hivi vitu pia vinatumia katika masuala namna hiyo. Hiyo ni baadhi ya vitu. Endelea kulike na kusubscribe channel hii kwa masuala zaidi na kwa mambo mbalimbali. Inshallah.